Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
I just want to ask for forgiveness
Na nataka niweze kuomba msamaha kidogo
because of my voice.
kwa sababu ya sauti yangu.
Maybe I'll ask Brother Harold to lift my voice a little bit.
Pengine nitaomba kule nyuma waweze kuongeza sauti yangu kidogo.
I've been preaching since Friday,
Nimekuwa nikihubiri kuanzia Ijumaa,
and before then I had cough already,
na kabla ya hapo nilikuwa na kuoa, imekuwa ikinisumbua.
so it's affecting me. I also want to ask for forgiveness for our visitors,
Lakini pia niombe msamaha kwa wageni wetu
because they heard me preaching in Swahili on Friday and on Saturday.
ambao wamenisikia nikihubiri kwa Kiswahili kuanzia Ijumaa na Jumamosi.
It feels much more comfortable speaking Swahili, and I feel more comfortable in English.
Nakuwa huru sana kuongea kwa Kiswahili na nakuwa huru sana kuongea kwa Kiingereza.
So that's why we are switching languages.
Ndio maana tumebadili lugha muda huu.
And before I start with the word,
Kabla ya kuanza na neno,
I'd like to say, to ask all the fathers to stand up. All the fathers.
nitaenda kuomba wababa wote waweze kusimama.
If you are a father, stand up.
Kama wewe ni baba uweze kusimama.
Guys, let's give a hand clap for these people.
Tupigie wababa makofi kwa
Hallelujah. I'll ask you to remain standing. Remain standing.
Nitawaomba muendelee kubaki kusimama.
I want to say something.
Nataka niseme neno.
It is a blessing of God to be a father.
Ni baraka ya Mungu kuwa baba,
It is not your own doing.
sio nguvu yako mwenyewe.
And the children you have are a gift from God.
Na watoto ulio nao ni zawadi kutoka kwa Mungu.
And so I want to tell you, thank you for being fathers.
Nataka niwashukuru kwa kusema asante kwa kuwa baba.
And I want to say, may the Lord bless you.
Na niseme pia Mungu aweze kuwabariki.
But also understand the huge responsibilities you have as a father.
Lakini muelewe kuwa mna majukumu makubwa kama baba.
Our responsibilities are higher.
Majukumu yetu ni makubwa sana.
We are called to be role model.
Tumeitwa ili tuwe mfano wa kuigwa,
A good model to the children that we have given birth to.
mfano mzuri wa kuwa wa kuigwa na watoto ambao tumewazaa.
So it is our responsibility to watch out what we say and what we do.
Ni jukumu letu kuangalia tunayoyasema na yale tunayoyafanya.
Amen.
Amen.
Our life should become a testimony to the children God has given us.
Maisha yetu yawe ushuhuda kwa watoto ambao Mungu ametupatia.
Because remember, these children are not yours first.
Kumbukeni, hawa watoto si wako kwa kwanza.
The Bible says children are a gift from God.
Amen.
Biblia inasema kwamba watoto ni zawadi toka kwa Mungu.
And if children are a gift from God, God has just entrusted you with the children.
Na kama watoto ni zawadi ya Mungu, Mungu amekuamini wewe na wale watoto.
You are taking care, you are a caretaker of God's children.
Wewe ni mtunzaji tu wa wale watoto wa Mungu, sio wako hao watoto.
They are not your children. So you will give an account to God how you have raised your children.
Ujue kwamba Mungu anakuangalia kwa ajili ya hiyo, na utaenda kutoa ripoti ni jinsi gani umewakuza watoto wako.
Happy Father's Day. Happy Father's Day.
Siku njema ya wababa. Siku njema ya wababa.
Happy Father's Day. Hallelujah. You may be seated.
Unaweza kukaa.
And because the fathers are seated,
Na kwa sababu wababa wamekaa,
and if a month ago we celebrated Happy Mother's Day,
na mwezi uliopita tuliweza kusherehekea sikukuu ya wamama,
I want to say thank you for the mothers.
nataka niseme pia asante kwa wamama.
Because it takes a mother to have a father.
Inamchukua mama kuweza kuwa baba.
Amen.
Amen.
You have to have a mother to have a father.
Unatakiwa uwe na mama kwa wewe kuwa na baba.
And I want to say thank you to the children.
Nataka pia niwaseme asante kwa watoto,
Because it takes you for us to be fathers and mothers.
kwa sababu ni kwa ajili yenu sisi ni baba na mama.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
From Friday,
Kuanzia Ijumaa
we've been talking on a theme of this gathering of prayer.
tumekuwa tukiongelea kuhusu mada ya huu mkutano wa maombi,
And the topic we have been looking at is
na mada ambayo tumekuwa tukiiangalia ni hii,
the power of confession.
ni nguvu ya msamaha.
Amen.
Amen.
The power of confession.
Nguvu ya msamaha.
What is it that is hidden behind confession?
Ni yapi ambayo yamefichwa nyuma ya msamaha?
And let me just give you a short summary
Na niweze kutoa kwa mafupi
for those who are not here on Friday and Saturday.
kwa wale ambao hawakuwa hapa Ijumaa na Jumamosi.
That when we talk about confession,
Tunapozungumzia msamaha,
the key word in the New Testament Bible
maneno mafupi ambayo ni makuu katika Biblia
is that the confession is in the Greek homologeo.
inasema kwamba msamaha katika Kigiriki ni homologeo,
And homologeo means talking with or the same way as God talks.
na ni ikiwa na maana kwamba ni kuongea kama vile Mungu anavyoongea,
That means if you have done something wrong
ambayo ina maana kwamba unapofanya jambo ni baya
and I come to Brother Ibonge to confess,
na nakuja kwa ndugu Ibonge kuomba ule msamaha,
but Brother Ibonge is just an instrument of God,
ndugu Ibonge anafanyika kuwa chombo cha Mungu.
I'm actually confessing to God.
Mimi ninaomba msamaha ni kwa Mungu.
Amen.
Amen.
What I say to him, asking for forgiveness, has to be exactly the same thing how God sees the sin that I've committed.
Yale ninayoyasema kwake kuomba msamaha inatakiwa liwe jambo lile lile kama Mungu anavyoona yale niliyoyatenda kwa ndani,
That means if God will be to repeat my sin,
ambayo inakuwa na maana kwamba kama Mungu anaweza kurudia ile dhambi yangu,
will repeat the same sin the way I've committed it.
atafanya ile dhambi vile ambavyo mimi pia nimeifanya.
I'm not going to sugarcoat my sin.
Mimi sitaenda kuipamba na kuitakasa dhambi yangu.
No, I'm not going to show my sin was halfway this.
Sitaenda kuionyesha dhambi yangu kwamba ilikuwa nusu namna hii.
I'll speak fully of my sin, and I'll feel remorseful of my sin.
Nitaisema yote kwa uwazi na nitakuwa na huzuni na ile dhambi yangu,
And I'll cry to God because of my sin.
na nitaenda kumulilia Mungu kwa ajili ya dhambi yangu.
And that's the same way God is pained with the sin that I have committed.
Na ni jinsi hiyo hiyo pia Mungu anahuzunika na dhambi ninayotenda mimi.
And that's where confession or forgiveness comes from.
Na huko ndiko msamaha unapotokea.
Amen.
Amen.
Just a summary. The second word we looked at,
Kwa mafupi, jambo lingine ambalo tumeweza kuliangalia ni
the concept of power.
tumeangalia neno nguvu.
In the power of confession.
Nguvu ile ya msamaha.
What is the power?
Ni nguvu gani?
And we talked about three words in the Hebrew and three words in the Greek
Tumezungumzia maneno matatu kwa Kiebrania na maneno matatu kwa Kigiriki
that talks about power.
ambayo yanaweza kuwa nasema kuhusu nguvu.
In summary, we found that power is the ability to fulfill something that you could not fulfill before.
Kwa mafupi, tumeona kwamba nguvu ni uwezo wa kuweza kutimiza jambo ambalo hukuweza kulitimiza kabla.
Power is a capacity God gives you
Nguvu ni ule uwezo ambao Mungu anakupatia
to do beyond your limited ability.
kufanya zaidi ya mipaka yako,
But it's also the wisdom to be able to lead,
lakini pia ni ule uwezo wa hekima ya kuweza kuongoza, kuweza kusukuma mambo, kuweza kutimiza mambo
to be able to push things and accomplish things that you could not do before.
ambayo usingeliweza kuyafanya kabla.
So when we talk about power of confession,
Tunapozungumza kuhusu nguvu ya msamaha,
we are saying that if we have committed a sin,
tunasema kwamba tukifanya dhambi sisi tunakuwa na mipaka, kwa sababu tumekuwa wafungwa mateka wa dhambi.
we become limited because we are slave to sin. But when we confess, God sets us free.
Tunapotubu, Mungu anatufanya tena kuwa huru, anatufanya kuwa huru, anatufungua na anatupa tena uwezo
He liberates us. He opens us. And He gives us the ability to be able to do things we could not do.
ili tuweze kufanya mambo ambayo tusingeliweza kuyafanya.
Amen.
Amen.
That's what Paul says.
Ndio maana Paulo anasema
There is no more condemnation for those that are in Christ Jesus.
hakuna tena hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
We are no longer condemned because we can run to the cross of Jesus
Sisi hatuhukumiwi tena kwa sababu tunaweza kukimbilia msalaba wa Yesu
and we can bow at the cross of Jesus.
na tunaweza kuinamia ule msalaba wa Yesu.
We can pour our heart at the cross of Jesus.
Tunaweza kutoa yote yaliyo moyoni kwa Yesu,
And the sin that held us captive
na zile dhambi zilizokuwa zinatushika mateka zitakuwa zimevunjika, na sisi tutakuwa tumewekwa huru na tena kuweza kumtumikia Mungu.
will be broken and will be set free and able to serve the Lord. Amen.
Amen.
So, coming to the point of us as prayer warriors,
Kuja kwa nafasi kama sisi ambao ni waombaji, sisi ambao ni waombaji, kwa nini ni muhimu?
intercessors, why is it important? Because we as intercessors, we have taken the responsibility to stand between man and God.
Sisi kama waombaji tumechukua lile jukumu kukaa katika ile nafasi ya mtu na Mungu.
We are in between.
Sisi tumekaa katikati.
We are not in a place of praise.
Hatuko kwa ile nafasi ya kusifu.
We are not in a place of visibility.
Hatuko kwa ile nafasi ya kuonekana, kujionyesha.
We are not there so that people will know he prayed, this is the one who made this happen.
Hatuko kwa ile nafasi ya kuonyesha kwamba ule anaombaka.
No, we are in a hidden place.
Sisi tuko kwenye ile sehemu ya siri.
I told you yesterday that in Matthew 6, God talks of four secrets.
Nimewambia toka jana kwamba katika ile Mathayo 6 Mungu ameweza kuzungumza karibu siri 4,
That if you want to pray, you don't do it publicly.
kwamba ukitaka kuomba au usifanye hivyo hadharani, uifanye kwa siri.
You do it in the secret. He said, go into your room.
Inasema uende ndani ya chumba chako, siri ya kwanza, funga mlango.
First secret. He says, close the door. Second secret, go in the inner room.
Siri ya pili, uende katika chumba cha ndani,
Pray to your Father who's in the secret.
umwambie baba yako aliye kwa siri,
And your Father who sees what is said in the secret
na yule baba yako anayeweza kuyaona yanayosemwa kwa siri ataweza kukufanyia yale hadharani.
will reward you publicly. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you choose to become a prayer warrior,
Unapochagua kuwa
an intercessor, you are taking the responsibility not of fame.
mwombaji, unachukua yale majukumu, sio majukumu ya sifa.
Amen.
Amen.
You are not looking for fame.
Hauko unatafuta watu wa kusifu,
Probably nobody in the church will clap hands for you.
na kuna pengine hakuna mtu kanisani atakupigia makofi kabisa, lakini kuna mtu ambaye yuko mbinguni ambaye anapiga makofi juu yako.
But someone in heaven is clapping hands for you. Amen. Someone in heaven acknowledge the work you are doing.
Mtu mbinguni anaona kazi unayofanya.
Someone in heaven knows that the church is sustained because of you.
Mtu mbinguni anajua kanisa linaishi kwa sababu yako.
Someone in heaven knows that God is using you.
Mtu mbinguni anajua kwamba Mungu anakutumia wewe.
Someone in heaven acknowledges your role, your power, the responsibility.
Kuna mtu mbinguni ametambua kazi yako, nguvu yako na majukumu.
You don't have to be a preacher.
Hautaki mpaka uwe mhubiri, wewe uko mtu wa siri,
You are a person of secret, but you make things happen in the open.
lakini unaweza kufanya mambo yaweze kutokea hadharani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So let's be proud of the role God has given us.
Tuweze kuwa na furaha kwa ile kazi ambayo Mungu ametupatia.
Amen.
Amen.
So today,
Leo hii
I just want to conclude our message.
nataka niweze kumalizia ujumbe wangu.
And if it was possible, I just wish to tell you the 5 points that I have.
Kama ingeliwezekana, ningelipenda kuambia zile mada kuu 5 ambazo tuko nazo, kisha niende nisikae chini.
And go and sit. Amen.
Amen.
I want you to give one secret.
Nataka niweze kuwapatia siri moja.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready for it?
Mko tayari kwa ajili ya hilo?
Are you ready for it?
Mko tayari kwa hilo?
Are you ready for it?
Tayari kwa hilo?
Here is the secret.
Hii ndiyo siri.
Take note.
Muandike haya.
And you're going to use this in your life as an intercessor.
Uweze kutumia hii katika maisha yako kama miombe.
And you're going to use it in your life as a Christian.
Uyatumie pia katika maisha yako kama Mkristo.
How do you confess?
Unatubu namna gani?
What are the steps you follow in confessing?
Ni hatua gani unazozifanya katika kutubu?
Amen.
Amen.
I'm going to give you those secrets.
Nitawapatia hizo siri
And I'm going to tell you these things because these are things that became the basis of revival,
na nitawaambia haya mambo, kwa sababu hii ndiyo mambo yaliyo ya msingi kwa ajili ya uamsho kule nyumbani ya Afrika, lakini pia na huko Uingereza na Marekani.
both in Africa and in England and in America. Those were the secrets that brought about revival.
Haya ndiyo mambo yaliyoweza kuleta uamsho, na tukiyafanya haya mambo kwa ukweli,
And if we do these things properly, we are setting up our churches for revival.
tunaanza kuandaa kanisa letu kwa ajili ya uamsho.
I told you this.
Nimewaambia haya, hatukuja hapa kama wakimbizi.
We didn't come here as refugees. Amen.
Amen.
No.
Hapana.
Refugee is the means God used to bring you here.
Mkimbizi ni maana tu ambayo Mungu alitumia kwa wewe kuja hapa.
He knew that you and me, we did not have the money to go and buy a passport and get a visa from the U.S. Embassy.
Mungu alijua kwamba mimi na wewe tusingelipata pesa ya kununua passport na visa ya kuja Marekani.
So he opened an easy way
Mungu alitufungulia njia rahisi na akatuleta hapa kwa sababu, amen, kwa sababu hapa Marekani kanisa zinaanza kufa.
and brought you here for a reason. Hallelujah. Because in America, churches are dying. Amen.
Amen.
Churches are closing.
Makanisa yanaanza kufunga.
Churches are selling out buildings.
Makanisa yanaanza kuuzisha huduma.
So he brought us here to the very people who brought us the gospel, that we will come to their own rescue.
Sasa Mungu ametuleta sisi hapa Kwa wale watu walioweza kutuletea injili kama ili tuweze kuja sisi kuwasaidia.
Hallelujah.
Amen.
He brought us here for a purpose.
Alituleta hapa kwa kusudi.
So don't think you came here for an enjoyment.
Usifikiri kwamba umekuja hapa ili uweze kufurahia, utaenda kukosa ile njia.
You'll miss the mark. We came to America.
Tumekuja Marekani, tutaenda Europe, tutaenda mpaka Australia, tutaenda mpaka Canada, tutaenda kwa sehemu zote hizo ambazo Mungu ametutuma, kwa sababu ametutuma kama wamishonari kwa mwisho wa dunia hii.
We went to Europe. We are going to Australia. We are going to Canada. We are going to all those places where God is sending us, because He's sending us as missionaries of the end of the time. Amen.
Amen.
If you are to go to the embassy to apply for visa,
Wewe ukienda kule kwa embassy kwa apply visa, kama tuko 300 hapa,
I think if you were 300 here, probably most of us will not get a visa.
pengine sisi wote tusingeliweza kupata visa.
Amen.
Amen.
I used to come here before the war,
Mimi nilizoea kuja hapa hata kabla ya vita ya Kongo,
and I never wanted to come and live in the U.S.
na sikuwa napenda kuja kuishi hapa Marekani,
But even as I was living in Africa, and I'll come to visit, God went on closing all the doors for me in Africa.
lakini hata nilipokuwa naishi Afrika na nitakuja kutembea hapa, Mungu aliendelea kufunga njia zangu zote huko Afrika, na nilikuja kuelewa
And I came to understand I had only one place where I could live safely, and that was America.
nina sehemu moja pekee naweza kuishi salama,
That was America.
na hiyo itakuwa Marekani, na ndio maana nilikuja hapa.
And that's why I came here. Amen.
Amen.
And so I just want to let you know, maybe you are looking at things from the physical point of view, but spiritually, God is positioning us.
Nataka sasa wewe uweze kujua, pengine unaangalia vitu kimwili, lakini kiroho Mungu anatuandaa sisi.
He used persecution in Africa and the Congo
Alitumia mateso Afrika na Kongo ili aweze kututawanisha, ili aweze kutuweka katika sehemu sahihi, atuweke katika sehemu ambazo yeye anataka sisi tuweze.
to spread us, to position us, to put us into places where He wants us to be. If you get that, you fulfill God's will.
Ukielewa hilo, utaenda kutimiza mapenzi ya Mungu.
If you miss that, you'll miss God's will.
Ukikosa hilo, utaenda kukosa mapenzi ya Mungu.
You will live here, you'll enjoy here, but you'll miss the purpose of God.
Unaishi hapa, utafurahi hapa, lakini utakosa kusudi la Mungu.
God brought us in America to be part of the revival of the end of the time.
Mungu ametuleta Marekani ili tuweze kuwa sehemu ya ule uamsho wa siku za mwisho.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
And you are blessed to be here.
Na umebarikiwa kuwa hapa.
Amen.
Amen.
So what do you do
Unafanya nini sasa kwa kutubu?
to confess? The first thing you do
Jambo la kwanza ambalo unafanya
is you consciously examine your heart.
ni ile unaenda kujifanyia tathmini ya moyo wako.
Amen.
Amen.
You consciously examine your heart.
Unatathmini kabisa kwa undani moyo wako.
When you have done wrong, when you have sinned, there are only two people who know.
Unapofanya makosa, umefanya dhambi, kuna watu wawili pekee wanaojua, ni wewe na Mungu.
It is you and it's God. Amen.
Amen.
No one will lie to you.
Hakuna mtu ambaye atakudanganya, wewe unajua.
You know. You can lie to the pastor.
Unaweza kumdanganya mchungaji, unaweza kumdanganya mchungaji, unaweza kudanganya wanaosimamia maombi, lakini moyo wako unaelewa kweli.
You can lie to the pastor. You can lie to the leader of prayer. But your heart knows the truth. Amen.
Amen.
I will see, and God will tell me, don't say it.
Niongoze. Nitaona na Mungu ataniambia usiseme.
Amen.
Amen.
And I approach someone and ask you the question, what is going on?
Na nitakusogelea na kuuliza swali, nini kinaendelea?
And the person will say, I'm okay.
Na mtu ataniambia hapana, niko sawa.
Okay.
Na mimi nitasema sawa, kwa sababu umesema uko sawa, acha sasa tukubali uko sawa.
Since you say you're okay, let's say you're okay. But let's see the end.
Kisha tutaenda kuona mwisho itakuwaje kwa wewe kuendelea kuwa sawa.
Or you're being okay. Then the truth comes out.
Kisha ukweli utakuja kujitokeza wenyewe.
Where is the okay?
Ile usawa uliosema iko wapi sasa?
Amen.
Amen.
So don't think that when servants of God don't speak, sometimes they don't see.
Usifikiri kwamba watumishi wa Mungu wanapokosa kusema kwamba hawaoni.
We have also our own rule of confidentiality.
Sisi pia tuna ile njia yetu ambayo tunaifanya kwa ajili ya kulinda usiri.
We have rules of spiritual discipline.
Sisi pia tuna ile disiplini ya kiroho tuko nayo.
There are things God tells you speak about.
Kuna mambo ambayo Mungu anakuambia yaseme, na kuna mambo ambayo Mungu anasema usiyaseme,
And there are things God tells you don't speak about. And there are things God tells you you'll speak them at this moment.
na kuna mambo ambayo Mungu anakuambia utayasema, lakini kwa muda huu, na mpaka uwe na ile nidhamu ili uweze kuyachunga hayo mambo.
And you have to have the discipline to keep those things. Amen.
Amen.
I was telling to the intercessors on Friday and yesterday
Nilikuwa nawaambia waombaji au wayumbe
that one of the things that God is not revealing things to many intercessors
ni kwamba sababu ambayo inatuma Mungu asikuwe anaonyesha vitu kwa waombaji
is because they are big mouth.
ni kwa sababu wanaongea,
They are big mouth.
wako na midomo mikubwa mno.
They speak too much.
Wanasema sana,
They have big ears,
wana masikio makubwa na pia wana midomo mikubwa,
but also they have a big mouth. They gossip.
wanatetana, wanasema dada.
Sister, this is a prayer request.
Hii ndio ilikuwa mada yake ya maombi.
Let's pray for Sister Jane. Sorry if there is a Jane here.
Tuombee dada yetu Jenny,
Let's pray for Sister Jane.
tumwombee dada yetu Jenny.
But in reality, it's not a prayer request they are sharing.
Lakini kwa ukweli sio hitaji la mtu wanaenda kumwombea,
That sin of that sister
ni ile dhambi ya ule dada wanaifanya kwa kutetana, inamsukuma kutetana, hawezi kuchunga kitu kisiri, hata kama ni mwombaji anayasema,
of gossip is pushing her. She can never keep anything. Even though she's an intercessor, she speaks it out. And it makes the people to feel how they cannot come to intercessors.
na inaanza kumuona watu kumuona. Hiyo inaanza kutuma watu wasio wanajisikia huru kuja kwa waombaji, na sio tu kwa waombaji, hata kwa wachungaji.
And it's not just the intercessors, even the pastors. A pastor hears something, quickly goes to his wife or goes to the husband.
Mchungaji anasikia jambo, anaenda haraka kwa mke wake au anaenda kwa mume wake. Hey,
The place where we were in the meeting, this is what happened.
ile sehemu ambayo tulikuwa kwenye mkutano, haya ndiyo yaliyotokea.
No, your wife is not the pastor.
Hapana, mke wako sio mchungaji,
Your husband is not the prayer leader.
mume wako sio kiongozi wa maombi.
Amen.
Amen.
Don't share those things with them.
Usichangie mambo hayo nao,
You are hindering and killing your own gift,
unaenda kuharibu na kuua ile zawadi yako, ule upako wako.
your own anointing. And people become afraid.
Watu wataanza kukuogopa, watu wataanza kushindwa kuja kanisani kwa sababu wanashindwa kutubu dhambi zao kwako, kwa sababu wanaposema dhambi zao kwako,
They don't come to church because they are afraid of confessing their sins. Because any moment they speak out of their sins, they know their sins will be in the open street.
wanajua kwamba watasikia dhambi zao mitaani.
May the Lord forgive us.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Amen.
May the Lord forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
So first thing you do, examine yourself.
Jambo la kwanza unalolifanya, tathmini nafsi yako, angalia moyo wako na utaelewa.
Check your heart. And you know. I may not know.
Mimi naweza nisijue,
The prayer leader may not know.
kiongozi wa maombi anaweza asijue, kiongozi wa kwaya anaweza asijue, lakini wewe unajua na Mungu anajua.
Your choir leader may not know. But you know. And God knows. There are two people you can never lie.
Kuna watu wawili pekee hauwezi kuwadanganya, ni wewe peke yako na Mungu wako.
It is yourself and your God. Amen.
Amen.
There are two people you will never lie.
Watu wawili huwezi kuwadanganya. Aibu.
Many Christians live in shame
Wakristo wengi wanaishi katika aibu
because of the shame and the image they want to portray.
kwa sababu ya ile aibu na ile taswira wanayotaka kuionyesha, wanataka waweze kuonekana namna fulani.
They want to be seen. I am a great pastor.
Mimi ni mchungaji mzuri kwa sababu niko mchungaji mzuri, na hii ikijulikana,
Because I'm a great pastor. And if this is known, I cannot ask forgiveness to this person.
siwezi kuomba msamaha kwa huyu mtu.
That becomes a challenge.
Hiyo inakuwa changamoto.